Hello guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Kama kuna mgonjwa basi Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapata nafuu na atapona. Ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion, urembo, wote utaweza kujionea hapa katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama wewe ni designer, wewe ni fashion model, unapenda kwenda na wakati, nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza na pia utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Siku ya leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo ukivaa utapendeza, ukivaa wakati wa usiku kutoka na mwenza wako ama una familia, mishono ya ofisini, mishono ya kanga, vitenge, mishono ya vitambaa, na pia vile vile tutaweza kujionea vitambaa gani ambavyo vimeweza kutufungulia mwaka, mishono gani ambayo imeweza kutufungulia mwaka. Hivyo mpendwa wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Mpendwa wangu, kabla hatujaendelea mbele kujionea aina mbalimbali ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, nilikuwa nataka kuzungumza na nyie kitu kimoja. Kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza hayo maandishi hapo yako mkono wa kulia yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, na pia vile vile hautapitwa na video yetu yoyote ambayo tutakuwa tunaiweka hapa, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono bomba, mishono ambayo inatoka. Na kama mnavyotujua jamani, TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui, bali tunakuwekea mishono iliyo bora, mishono ya Kiafrika ili mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Tunaweka aina ya mishono mbalimbali, mishono ya wedding, mishono ya usiku, mishono ya evening. Nikizungumza wedding, mishono ya harusi, mishono simple ya kuvaa ofisini, kwenda bichi, kwenda dina na mwenza wako ama familia, na ukapendeza sana katika aina ya mavazi ambayo mwenyewe umeyachagua na umeyapenda. Hivyo mpendwa, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuwekea hapa siku ya leo. Vile vile pia mpendwa, nataka kuongea kitu chengine mpendwa wangu. Kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba tu like au unaweza uka-comment au pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Ila nikipata comment nyingi sana au nikipata like nyingi sana, basi najua kabisa wapendwa wangu wanapenda mishono ya aina gani ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Lakini kama mkikaa kimya, msipozungumza chochote au msipo like, msipo comment, basi najua kabisa wapendwa wangu vitu ambavyo nimewaekea hawajavipenda, hivyo nibadilishe. Lakini sasa kubadilisha mishono ambayo mnaitaka ni nyie hapo, nyie ndio mtanifanya mimi niweze kubadilisha mishono ambayo mnaitaka ili niwekee mishono ambayo mnaitaka. Yaani kwa kitu cha kukifanya ni ku like kwa mshono ambao umeupenda. Ukilike tu mshono mmoja hapo, basi najua da, kumbe mishono hii wapendwa wangu wanaipenda, hivyo niweze kuwaandalia mishono hiyo kwa wingi ili niweze kuwaletea. Yaani kama wewe pia unapenda mshono wa kitenge, unasema tu hapo chini, dada nimependa mshono wa kitenge, najua kabisa watu wangu wanataka mishono ya vitenge ili niweze kuwaandalia kwa wingi niwaletee. Kama pia vile vile unapenda mshono wa harusi, wa wedding wowote, unasema dada nimependa mishono ya wedding, kama huwa wa rangi ya njano nimeupenda, basi najua kabisa watu wangu wanapenda mishono ya harusi niweze kuwaandalia na kuwaletea. Vile vile pia mishono ya vitambaa. Kuna mshono wote umeupenda hapo inaopita, kitambaa umekielewa, kitambaa kizuri, unasema tu hapo chini, au pia unaweza ukalike tu hapo. Kwa hiyo ukilike pia najua ah, kumbe wapendwa wangu wanapenda mishono ya aina gani. Hivyo kama nilivyowaambia mara ya kwanza, jamani wapendwa wangu, leo nimeweza kukuandalia mishono mizuri, mishono ambayo ya wedding kama hiyo tunayoiona ni mishono ya harusi. Unaweza kumvalisha bibi harusi yako mwenyewe, pia unaweza ukavaa aina ya harusi kama hiyo wakati wa kwenda kwenye harusi na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Unajua njano tena ukivalia na kiatu cheusi au pochi yako nyeusi unapendeza sana katika aina ya vazi la njano. Vile vile pia kuna mishono mizuri ambayo imeweza kutokea rangi ya kijani Kama hiyo tunayoiona ni mishono rangi ya kijani, ni mishono mizuri sana, simple dress, yani magauni fulani hivi simple simple, yani unaweza kuvaa wakati wote, hayanaga mambo mengi jamani. Yani magauni simple simple ni magauni ambayo hayanaga mambo mengi, unaweza pia ukalivaa sehemu yoyote wakati wote na ukapendeza. Mishono jamani ya heshima, mishono ya kistaarabu inakuja. Nimepata komenti nyingi sana kusema kwamba mnataka mishono ya heshima, mishono ya kistaarabu. Basi mpendwa wangu, kama unataka hiyo mishono, wewe endelea tu kufuatilia TZ Fashion ili uweze kujionea hiyo aina hiyo ya mishono ambayo unaitaka. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nitakuwa ninakuwekea hapa. Maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono bomba, mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza, mishono ya suruali, mishono ya sketi na blauzi, mishono ya magauni mafupi, magauni marefu, sketi za tight, zote tunakuwekea hapa mpendwa wetu ili uweze kufurahi na kuenjoy. Nataka tu kurudia kitu kimoja mpendwa, kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza maandishi hapo yako mkono wako kulia imeandikwa subscribe. Ukibonyeza tu hayo maandishi unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kile tutakapokuwa tuna upload. Kwa hiyo ili usipitwe na video zetu mpendwa wetu, wewe bonyeza tu neno la subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu ambazo tutakuwa tuna upload hapa. Jamani, mishono ni mizuri sana, mishono ambayo tunawekea ni mizuri sana. Hivyo mpendwa, kama kuna mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita ya mishono ya kitenge hiyo. Kwa hiyo hapo ni mishono ya kitenge, labda umependa mshono yoyote kati hapo kitenge, unasema nimependa mshono wa kitenge, najua kabisa wapendwa wangu kumbe wanataka mishono ya aina gani, basi naweza kuwaandalia mishono hiyo kwa wingi, halafu nawaletea. Vile vile pia wapendwa wetu, tunapokea maoni na ushauri. Kwa hiyo kama una maoni yoyote, unataka tuboreshe nini au tupunguze kitu gani, tuongeze kitu gani, unaweza ukacomment hapo chini. Dada, nataka mfanye hiki, mboreshe kitu hiki ili tuweze kwenda sawa, ili mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi. 2025 haijakuja bure, lakini 2025 imekuja na mambo mazuri, mambo konki kama haya ambayo tunayoyaona. Ni magauni mazuri na yanapendeza, unaweza kuvaa usiku, unaweza kuvaa kwenye wedding. Magauni mazuri sana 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 na yanapendeza sana na yanampendeza mtu yoyote yule akivaa, anapendeza katika aina ya vazi kama hilo. Kama nilivyosema mpendwa, kama kuna aina ya mshono umeupenda, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Blouse nzuri zipo hapa hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion, mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, utaweza kujionea hapa hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unachotakiwa tu kukifanya ni kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Ila nikipata like nyingi au nikipata comment nyingi, najua kabisa wapendwa wangu wanataka mishono ya aina gani, na basi nawaandalia na waletea. Lakini kama hamta comment, najua kabisa wapendwa wangu labda mishono ambayo nimeiweka hawajaipenda, kwa hiyo mimi nitakuwa sijui kama nyie mnataka mishono ya aina gani. Vile vile pia unaweza ukacomment hapo chini kwamba nataka mishono ya vitenge, nataka mishono ya design hii. Nafurahi sana kwa watu ambao wana comment, nafurahi sana kwa watu ambao wana comment hapo chini. Kwa hiyo kama umependa wewe unasema tu hivyo. Mpendwa, ningependa kusema sana kwa kunisikiliza na kutakia siku njema. Bye bye.